Katika Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo niliyonayo mimi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini kwa siku zenu zijazo. Anasema nikupe wewe tumaini kwa siku yako ijayo. Kwa hiyo mawazo ya Mungu yapo juu sana kuliko mawazo ambayo tunajiwazia sisi. Hakuna namna ambayo unaweza ukajiongezea au ukajikuza au ukajitengenezea kitu ambacho si sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lazima umuulize Mungu, ni kipi gani ambacho umekiandika kwangu? Ni kipi hicho ambacho una mpango na mimi? Ni kipi ambacho unataka mimi nikifanye? Usianze kuumia kwamba ukaona maisha labda hayajakuendea sawa, au ukaanza kufikiri kwamba maisha mimi mbona yananiendea hivi, au nimemkosea Mungu. Hapana, ni wewe hujaamua kukaa na kumuuliza Mungu. Sasa unaweza kuwa unasema mbona sasa nimezungumza sana.